Je, unapitia kipindi kinachojisikia kama kila kitu kimekufa na kukata tamaa? Neno la Mungu leo lina ujumbe wa matumaini makubwa kwako. Kwenye Ezekiel 37, Mungu anampitisha nabii katikati ya bonde la mifupa mikavu. Hali inaonekana haina matumaini kabisa, lakini neno la Mungu linaponenwa na Roho Mtakatifu alipovuvia mifupa ile, ilirudi kuwa jeshi kubwa la uzima. Hata hali yako ikionekana imekufa kiasi gani leo, Mungu anao uwezo wa kuifufua tena. Nayo Zaburi 107 inatukumbusha kuwa Mungu hashindwi. Anawatoa watu wake kwenye jangwa na shida na kutosheleza nafsi zenye kiu kwa wema wake. Lakini funguo ya yote hii inatoka kwenye Mathayo 22, upendo. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, mpende jirani yako kama nafsi yako. Upendo huu ndiyo roho inayotutoa kwenye kifo cha chuki na kutupa uzima mpya siku ya leo. Ruhusu Roho wa Mungu afufue matumaini yako na uwe chanzo cha upendo kwa mtu mmoja aliyekata tamaa. Kumbuka, Mungu anatuona. Upendo wa Mungu ni mkuu na hautegemei kama una watu au la. Amin.